Amen.
Mimi nikisimama hapa namshukuru Mungu
Kochung' kata ogone Nyasaye erokamano
kwa mazuri yote ambayo amenifanyia wiki mzima,
kuom gigo mabeyo ma Nyasaye otimone e juma te.
kwa kunilinda, amenilinda pamoja na familia yangu.
Mungu Nyasaye oserite gi ode duto
Tumeweza kukutana tena,
kendo wachako waromo kendo.
naona kila mmoja akiwa mzima.
Ana oneno ka ji te gin maber.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni furaha kwa Bwana,
En mor ahinya kuom Nyasaye
kwa sababu kuna wale ambao wamepoteza uhai wao,
nikech nitie jok ma osewito ngimagi to wan wagone erokamano.
lakini heri sisi. Si ya kwamba sisi tunatenda mema wote,
Ok nikech nitie gino mwatimo maber wan duto,
bali ni kwa sababu ya mapenzi yake Kristo Bwana.
to mana nikech hera mar Yesu.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Niko na vitabu mbili tatu,
En kod buge ariyo adek,
ama niko na mambo mawili matatu.
kata en kod matin modwa wacho.
Ni mambo ambayo tunajua, ni vile tu tunazidi kukumbushana.
Gin mana weche ma wang'eyo to en mana ni wamedo paro gigo duto.
Ni mambo yalikuwa kutoka kitambo
Gin weche mane nitie chakre chon,
na ni mambo yaliandikwa katika Biblia,
to kendo gin weche mane ondiki e Muma.
bali sisi tunazidi tu kukumbushana,
Kata kamano pod wamedo mana paro.
na tena ni mambo ambayo tunajua.
To kendo gin weche ma wang'eyo.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Asifiwe tena.
Opak Yesu kendo.
Kuna jambo ambalo
Nitie wach moro
linaitwa kupendana.
ma iluongo ni hera.
Kupendana katika Kristo.
Hera kuom Kristo.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Kupendana ni kitu cha kawaida.
Hera en gimoro ma kaka pile, en gima kawaida.
Kama sisi ambao tumemtambua Mungu,
Mana kaka wan jogo mong'eyo Nyasaye,
huwezi kuja hekaluni mwa Bwana
ok inyal biro e kanisa Nyasaye ka ok ihero wadu.
kama hujapenda mwenzako. Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Kuna uombezi wa pamoja.
Kuna lamo mar kanyakla.
Hiyo yote inafanyika hapa mahali tuko.
Magi duto timore kama wantiere.
Huwezi omba bila kukumbuka mwenzako.
Ok inyal lamo ka ok iparo wadu.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Hizi zote zinapatikana mahali ambapo tuko siku ya leo.
Wan duto gigi duto yudore kama wantie kawuono.
Kusanyikana pamoja ili tukaweze kusifu hili jina la Bwana Kristo.
Ka iwachogi kamoro achiel mondo mi wating' nying Yesu malo.
Ni mambo ambayo tunajua, lakini tunazidi tu kukumbushana.
Gin weche duto ma wang'eyo to pod wadhi mana mbele gi paro ne wan.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Tasoma katika kitabu cha
Wadhi somo e kitabu mar
Act chapter 2 verse 42. Act. Bwana asifiwe.
Yes.
Act chapter 2 verse 42. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitasoma kwa Kizungu. All the believers devoted themselves to the apostle, teaching, the fellowship and sharing in meals, including the Lord's Supper, and to pray. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu inatuambia kwamba wakawa wakidumu katika Kristo. Bwana asifiwe.
Maleronwa ni ne gibedo jok mosiko e Kristo.
Wakifundishana mambo tofauti
Kane gibet ka gipuonjore weche mopogore ka kuom Yesu.
kuhusu Kristo, na walikuwa wakikaa pamoja, walikuwa na mkate ambao walikuwa kila mmoja anaweza kugawa mwingine,
To kane gibet kanyakla, ne gin kod mkate ma ng'ato ka ng'ato ne nyalo pogo wadgi nikech hera mane gin godo.
kwa sababu ya upendo ambao walikuwa nao. Walipokuwa wamesanyikana pamoja kwa ajili ya kueneza injili yake Kristo, wakinena mambo mazuri mazuri na wakiomba pamoja na wakikata mkate pamoja
Seche mane gichokore kamoro achiel, ne ginyalo wacho injili mar Kristo kendo ne giwacho weche mabeyo kendo ne gilemo kamoro achiel, ne ging'ado mkate kamoro achiel
na walikuwa wakisali pamoja.
to bende ne gibet kamoro achiel.
Bwana asifiwe.
Amen.
43 nasema ya kwamba a deep sense of awe come over them all, and the apostle performed many miraculous signs and wonders. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale pale nimesema kwamba walikuwa kwa vikundi wakikuwa pamoja
Kanyo kane gintie kuonde vikundi mopogore opogore, ne gichokore kanyakla kendo ne giwacho injili mar Nyasaye.
na walikuwa wamesanyikana pamoja wakieneza injili yake Bwana. Na mnaelewa vizuri ya kwamba mahali ambapo mko tu serious kuomba,
To wang'eyo maber ni kamoro amora ma untie ka un serious gi lamo, to ka un kod yie achiel, to ka un kod hera,
mahali ambapo mko na imani moja, na mahali ambapo mmependana, mko na yani, mkiomba imani yenu iko pamoja, kuna mambo ambayo yanafanyika.
to ka ulamo to yie untie kamoro achiel, nitie kuom gigo matimore.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Biblia imesema kwamba walipokuwa wamekaa pamoja,
Biblia Muma lero ni ka ne gichokore
Kuna mambo yalianza kutendeka mazuri.
Nitie weche manochako timore maber.
Kuna watu walianza kupona.
Nitie jok manochako chango.
Kuna watu walisikia. Unajua kuna mambo yenye unasikia lakini hujakuwa na ushahidi wa kutosha.
Nitie wach moro minyalo winjo to ionge e ng'eyo maler e wachno.
Lakini kwa sababu ya kikundi mko pamoja,
To nikech kuom wachno un kamoro achiel, ng'ato nyalo wacho ma, ng'ato nyalo wacho ma, koro inyalo winje ma idonje lamo matut, ma iwinj wach ma opogore.
mwingine anaweza sema ile, mwingine aseme ile. Sasa unaelewa kabisa. Mpaka unaingia kwa deep prayer, mpaka unaona mambo tofauti. Kwa hivyo kwa vile walikuwa wamekusanyika,
To seche mane gichokore,
walianza kuona mambo tofauti
ne giyudo weche mopogore mane jalemo ne timo.
ambayo mtume alikuwa anatenda. Walikuwa wanaona mambo tofauti ambayo yalikuwa yanatendeka.
Ne gineno weche mopogore mane dhi mbele.
Wenye kupona walikuwa wanapona.
Mane chango ne chango.
Bwana asifiwe. Wenye wako wamejua wakajua,
Amen. Jok mane ok ong'eyo ne ng'eyo
kwa sababu ya neno ambalo nimesema ya kwamba kupendana,
nikech wach mane olero ni kuom hera, bet kanyakla, lamo kanyakla, gi bet kuom yie achiel.
kukaa pamoja, kuomba pamoja na kukua katika imani moja. Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Tukisoma, tukiendelea, kitabu kinatuambia kwamba they were shared together at the temple each day, meet in home for the Lord's Supper, and they share meals with great joy and generosity. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakiwa wakiamini, walikuwa na wote walikuwa na wote waliamini, na wote waliamini. Bwana asifiwe.
Gin duto ne gintie kuom yie.
Kuamini, waliamini wakiwa mahali pamoja na wakisoma pamoja, wakakula pamoja.
Ne giyie ka gin kanyakla. Ne gisomo kamoro achiel. Kendo ne gichiemo kamoro achiel.
Walikuwa wanagawana vitu ambavyo walibeba kwa pamoja, wakikata mkate kwa vipande vidogo vidogo ili kuhakikisha kila mmoja ameweza kupata.
Ne gipogore kuom gigo mane giting'o kamoro achiel. Ne ging'ado mkate matindo tindo mondo ng'ato ka ng'ato oyudi.
Na wakawa na imani moja na wakawa na maombezi pamoja.
Ne gin kod yie achiel. Ne gin kod lamo achiel.
Bwana asifiwe. Haya yote yanatendeka kwa sababu gani?
Yesu opaki. Magi duto ne timore nikech ang'o?
Kwa sababu walipotoka mahali
Nikech kane giwuok kama ne gintie, ne gintie kod yie achiel ni gidhi chokore kamoro achiel mondo mi injili mar Kristo.
walikuwa na imani moja ya kwamba tunaenda kusanyika pamoja kwa sababu ya kueneza injili yake Kristo. Ndiposa walipofika pale, kila mmoja alipenda mwenzake, kila mmoja alikaa pamoja na mwenzake, wakawa wanasemezana kwa umoja, wakawa wakanena kwa ukweli, na wakawa wakiomba kwa ukweli, na wakaanza kuona vitu ambavyo vilikuwa tofauti tofauti.
Kane gichopo kanyo, ng'ato ka ng'ato nohero wadgi, kendo ng'ato ka ng'ato nobet machiegni gi wadgi, ka giwuoyo kanyakla, kendo ne giwacho adier, ne gilamo kuom adier, ne gichako neno gik mopogore opogore.
Hata unajua unaweza toka nyumbani na ukuje hapa
Nyalo wuok dala kibiro ka, to samoro chunyi ok ber ahinya.
na labda roho yako haiko mzuri, lakini ukifika hapa tunaanza kuomba tu kidogo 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 kidogo, unashtukania tu mpaka hata ile hasira ulitoka nayo kwa nyumba,
Kichopo ka, ichako mana lamo matin matin. Ibiro yudo ka nyaka chwanyruok maniwuok go ei ot, kata ka ni wiyi ema bari, ibo yudo ka wich bar emorumo.
hata kama kichwa ilikuwa inakuuma, unapata tu hiyo kichwa imeisha tu automatic. Bwana asifiwe. Ndiposa nimesema ya kwamba mkipendana jinsi tulivyo hivi, unaona saa zingine chai inawekwa hapo, tunakunywa kwa pamoja, tunapiga story.
Yesu opaki. Nikech owachnwa maler ni ka waherore kaka wantie kanyakla, seche moko chai oket kae, wamadho kanyakla, wago mbaka.
Hiyo ni mambo ambayo yalikuwa na mambo ambayo tunajua, lakini tunazidi kukumbushana kwa upendo ambao tuko nao, kwa maombezi ambayo tuko nao, na kwa furaha pia tuko nao, tukijua ya kwamba tunaeneza injili yake Kristo Bwana.
Mano wach mane nitie, kendo en wach ma wang'eyo, to wamedo paronwa kuom hera ma wan go, kuom lamo ma wan godo, kuom hera ma wan go. Ka wang'eyo maber ni wadhi kuom injili mar Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku zote ndani ya moyo zetu tutakana tuhudumu pamoja, tuhudumu katika Kristo, tukijua ni nini tunafanya.
Kinde duto ei chunywa maiye, onego wabed kanyakla, wabed kiwasiko kuom Nyasaye mondo wang'e gigo mwatimo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa kwamba walikuwa wakimega mkate kwa pamoja,
Owachnwa ni ne gichamo mkate kamoro achiel, ne gilamo kamoro achiel, ne gin kod jopuonj kanyo, joyalo ne nitie, ne gibet kanyakla, ne gitimo gik moko duto kamoro achiel, to ne gintie kanisa Nyasaye.
walikuwa wakiomba pamoja, na walikuwa na watume hapo, mapastors walikuwa pale, walikaa kwa pamoja, wakasali kwa pamoja, na walikuwa katika hekalu yake Bwana. Bwana asifiwe. Na hiyo yote inatendeka kwa sababu gani?
Amen. Magi duto ne timore nikech ang'o?
Ni jambo ambalo wenyewe walikaa chini
Gin en wach ma gin wegi ne gibet piny, to ne giwacho ni giwe duto mag piny mondo mi waring wadhi ir Nyasaye.
wakasema, tumeacha yote ya dunia, afadhali tumkimbilie Bwana, kwa sababu tukienda pale tutapata mambo mazuri,
Nikech ka wadhi kacha to wabiro yudo wach maber.
tukienda pale tutapata uponyaji, tukienda pale tutaona mambo ambayo hatukuona, tutasikia yale ambayo Sikia, kwa sababu ya upendo ambao tuko nao pamoja.
Ka wadhi kacha wabiro yudo chang. Ka wadhi kacha wabiro neno wach mapok ne waneno. Kendo wabiro winjo wach mapok wawinjo. Nikech hera ma wan go kanyakla.
Bwana asifiwe. Kuna wale ambao walirudi nyumbani kwao, wakaenda wakauza hata mashamba zao, wakaenda wakauza vitu zao vidogo vidogo, ili wakirudi pale unapata kila mmoja anasema, wewe nilikuwa nasikia huna kitu, chukua hii, yaani ufanyie kitu fulani.
Yesu opaki. Nitie jogo manodok dala, ne gidhi ma giuso lopgi, ne giuso gikegi matindo, kendo sama ne giduogo kacha, ne giwinjo neno mopogore opogore.
Kwa sababu walipokuwa wakiwa kwa pamoja, kuna mmoja alijifunza kitu.
Nikech kane gin kanyakla, nitie ng'at achiel mane osomo wach moro.
Ile kitu ambayo nimesema kwamba kupendana.
Mana kuom wach mane oselero ni hera.
Unajua, unapokuwa na upendo hakuna siku utakuwa mchoyo.
To seche ma in kod hera, onge chieng' mibiro bedo jawuoro.
Ukipata hata kitu kidogo unataka nikule na mwenzako.
Iyudo kata gimoro matin idwa ni mondo icham kod wadu.
Ndiposa tunaambiwa kwamba walipokuwa wakisali pamoja,
Ka seche mane gibet kanyakla, ka gichamo mkate kamoro achiel,
wakikula mkate kwa pamoja, kuna yule ambaye alijihubiria tu mwenyewe.
nitie ng'at achiel mane olamo kende.
Akasema kwamba nikitoka hapa hata mimi nami nitakuwa na yangu
Owacho ni kawuok ka to an bende abobet kod mara, ma an be abiro kelo e od Nyasaye, mondo od Nyasaye kik kosi, mondo kik jotich Nyasaye kosi, to jogo maonge go bende kik kosi.
ambaye nitaleta katika nyumba ya Bwana, ili nyumba ya Bwana isikose, ili watumishi wa Mungu wasikose, ili wale ambao hawana wasikose. Ndiposa walienda wakauza vitu zao kidogo kidogo, wakakuja wakaanza kugawia wale ambao hawana, kwa sababu ya jambo ambalo nimesema ya kwamba upendo.
Ne gidhi kendo ne giuso gigegi matin, to ne gichako pogo ne jok maonge godo, nikech wach hera.
Upendo ni kitu ambayo ya kawaida,
Hera en gima nitiere,
lakini kitu ya kushia kuchukulia kama kawaida.
to ok en gima ikawo ka gima pile.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Ni kitu ambayo unachukulia kwa uzito,
En gima ikawo gi teko mang'eny ahinya.
kwa sababu unapopenda mwenzako ama unapoombea mwenzako, Mungu wanga anafanya vice versa.
Nikech sama ihero wadu, seche ma iwacho ne wadu, to Yesu Nyasaye timo mopogore.
Naweza ombea secretary
Onyalo lamona, en bende olam ne en.
na nijiombee, lakini utapata Mungu atamjibu na mimi bado.
Kata kamano ibo yudo ka Nyasaye oduoke to pok oduoko.
Ndiposa tumeambia kwamba upendo, na kwa sababu napenda secretary, hata akifanyiwa ya mara ya kwanza, lakini kwa sababu nimempenda na bado niko na imani, automatic pia mimi nami nitafanyiwa.
Nikech hera. Nikech ohero secretary. Kata kotimne mokwongo, to nikech ohere, pod en kod yie. Kata en bende Nyasaye biro timone.
Na kuna jambo ambalo nataka kuongelea tena, jambo la roho, yani roho safi.
To nitie wach moro modwa wuoye kendo. En wach mar bedo gi chuny maler.
Roho safi inatendeka hekalu hapa mahali tuko na hata na nje.
Bedo gi chuny maler timore kama wantie ni kata oko bende.
Tumeambia kwamba walipoenda wakauza vitu zao, ni hapa ambapo walileta.
Ka seche mane gidhi kane gidhi uso gigegi, kae ema ne gikelogie.
Walileta hekaluni mwa Bwana, kwa sababu walijua nikileta hapa nitaongezewa.
Ne gikelo e kanisa mar Nyasaye. Nikech ne ging'eyo ni ka gikelo ka, ibiro medgi.
Nimeuza ng'ombe yangu moja, lakini nitaongezewa mbili.
Auso, ibiro med ariyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha siku ya leo tujaribu Bwana.
Wa kawuono mondo watem Nyasaye.
Na haya mambo yote yako tu hapa katika Biblia.
Kod wechego duto nitie e Muma.
Nimesema ya kwamba ni mambo ambayo tunajua,
En weche, owacho ni wechego duto gin weche mwang'eyo.
lakini tunakumbushana tu.
To en mana paro ne wan kinde duto.
Jambo ambalo nasema ya kwamba jambo ambalo la roho safi, jambo la kupeana, ni hapa mahali ambapo tuko.
Wach mowacho mar chuny bedo gi chuny maler, e chuny mar chiwo, en mana kae kama wantie ni.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa na kitu yako kidogo na ulete hapa,
Yesu opaki. Nikech ka in gi giri moro matin mikelo ka,
ndani ya moyo wako umejua kwamba nini ambayo niko na mahali ambapo napeleka ni mahali ambapo nastahili.
ei chuny ma iye ing'eyo ni kama tere en kama owinjore,
Hakuna siku ambayo utakosa.
onge chieng' ma ibiro koso.
Jambo ambalo linaitwa kupeana.
Mano wach miluongo ni chiwo.
Tutapata katika kitabu cha Malaki
Wabiro yude e buk mar Malaki 3:10.
3:10. Kinasema ya kwamba leteni zaka zenu kamili mbeleni mwangu,
Owacho, keluru chiwo magu mowinjore e nyima.
nyumba ya Bwana isikose chakula. Na nimesema kwamba wale watu walipokuwa wakienda kuuza vitu zao
Mana kaka owacho joka mane odhi mouso gigegi,
walileta kwa sababu hawakutaka nyumba ya Bwana ikose chakula.
ne gikelo nikech ne ok gidwa ni hekalu mar Nyasaye okos chiemo.
Kitabu cha Malaki kinasema ya kwamba leteni zaka zenu kamili.
Nikech buk mar Malaki leronwa, wakel chiwo mekwa mowinjore.
Alipoenda akauza ng'ombe lake, labda alikuwa tunaye moja hivyo.
Seche mane odhi mouso dhiang', samoro ne en kod achiel kende.
Ndani ya moyo wake mwenyewe ndiye aliamua, nikiuza hii kitu
Chunye ma iye ne onyalo paro ni kouso gino
nilete katika nyumba ya Bwana, kuna vitu ambavyo nitaongezewa.
mondo mi okel e od Nyasaye, nitie gigo ma ibiro mede.
Biblia inatuambia kwamba andiko linasema kwamba leteni zaka yenu kamili,
Muma leronwa, wakel chiwowa mowinjore nikech hera ma wan godo, ber ma waparo kinde duto ma Nyasaye timo, yie ma wan godo kanyakla, kuom lamo mwatimo kanyakla, nikech ka wabet kanyakla to wawuoyo kamoro, watero injili mar Yesu Kristo.
kwa sababu ya upendo ambao tuko nao, kwa mazuri ambayo tunakumbuka Mungu anatutendea, kwa imani ambayo tuko nayo pamoja, maombezi yetu tunafanya kwa umoja, tunaweza kaa chini tukisemezana kwa umoja, tukieneza injili yake Kristo Bwana. Na hakuna vile mtakaa pamoja mkiwa na njaa.
Onge kaka ubiro bet kanyakla ka un kod kech.
Hakuna vile mtakaa pamoja mkinena mambo mabaya bila kujitoa.
Onge kaka ubiro bedo kanyakla ka ok uwach wach moro ka ba kugol.
Kwa hivyo tunapokaa pamoja pia tunatoa. Bwana asifiwe.
Ka wabet kanyakla to nyaka wagol.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutoe ndio sababu tuongezewe.
Wagol eka wan bende omedwa.
Na nimesema kwamba walipokuwa wakikaa pamoja,
To Muma lero ni seche mane gibet kanyakla, nitie jogo mane ok ong'eyo.
kuna wale ambao hawakujua, labda hujui kutoa ni nini, lakini walipokuwa wakiwa vikundi wakinena mambo mazuri mazuri, kuna jambo liliguza mmoja,
Seche moko ok ing'e ni golo en ang'o. To seche ma gin kanyakla kane giwacho weche mabeyo, nitie wach mane omulo ng'ato.
akaenda akauza kitu yake.
Ne odhi mouso gigene.
Lakini tumeambiwa kwamba ulete zaka ile takatifu,
To iwachonwa maler ni wakel chiwo maler, chiwo ma owinjore.
ile zaka kamilifu. Bwana akasema kwamba atazidi kanisa, atazidisha kanisa.
Na Nyasaye owacho ni obiro panua kanisa biro bedo maduong'.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akiona watu wake wameokoka, watu wake wamejitolea vizuri, wanaombezi pamoja, Mungu akafurahia.
Ka wachiwo ne Nyasaye kendo walamo kanyakla, Nyasaye biro bet kod mor.
Akasema kwamba atazidisha kanisa lake.
Owacho ni obiro keto kanisa bedo maduong'.
Kanisa lake ni sisi.
Kanisa e mar Nyasaye en wan.
Sisi ambao tuko hapa tuna uso zetu zinang'ara.
En wan ma wengewa ler.
Kwa sababu tumefunzwa mambo mazuri mazuri.
Nikech osepuonjwa weche mabeyo, osepuonjwa kuom weche mag hera, osepuonjwa kuom weche mag bedo kanyakla,
Tumefunzwa jambo la kupendana. Tumefunzwa jambo la kukaa pamoja. Tumefunzwa jambo la ukuwe mwenye kupenda mwenzako,
osepuonjwa weche kaka wanyalo hero jowetewa, kendo mondo wapognegi matin ma wan go ka waparogi kinde duto.
kuwa mwenye kugawia kidogo ambacho unapata, ujali mwenzako. Usijipende peke yako, upende hata na mwenzako.
Kik waherre kendwa, waher nyaka wadwa.
Mungu akasema kwamba atazidisha kanisa letu,
To Nyasaye owacho ni obiro yawo kanisane, obiro yaro wachne maler.
atazidisha huduma wetu, atakupa nguvu hata unaweza enda kuongelesha mwingine mpaka umsongeshe katika kumjua Kristo,
Obiro medi teko mimany ng'ama chielo misud machiegni gi Nyasaye.
kwa sababu umeshakuwa na imani ya kutosha na umeona miujiza ikitendeka.
Nikech isebedo kod yie moromo. To iseneno ka gik hondni madongo timore.
Kwa sababu kuna wale waliona miujiza ikitendeka walistuka,
Nikech nitie jok manoneno ka honni timore to ne gibuok.
waliona watu wakiokoka wakistuka, kwa sababu ni mama ambaye hawako wametarajia.
Ne gineno ka ji oluor ma gin be giluor. Nikech ne gin weche mane ok ging'eyo.
Bwana asifiwe. Na huwezi mjua Mungu kama hujui kutoa.
Amen. To ok inyal ng'eyo Nyasaye kok ing'eyo golo.
Huwezi jua Mungu kama hujui kupenda.
Ok inyal ng'eyo Nyasaye kikia hera.
Huwezi mjua Mungu kama hujui kuombea mwenzako.
Ok inyal ng'eyo Nyasaye kikia lamo ne wadu.
Kuna vitu ambavyo tunavichukulia tu kwa wepesi,
Nitie gik moko ma wakawo e yo mayot, to gin gik ma long'o zaidi.
lakini ni vya muhimu. Na zote ni vitu ambavyo tumejua, lakini tunazidi tu kukumbushana.
To gin gigo duto ma wang'eyo. To wadhi mana kinde duto ka waparonwa.
Bwana asifiwe. Nikienda kwa kitabu cha mwisho ambacho ni kitabu cha Hebrews
Yesu opaki. Ka wadhi e kitabu buk mogik mar Jo-Hibrania 10:25, Yesu opaki.
10:25. Bwana asifiwe. Mambo yote tumeyasikia, lakini Waebrania inatuambia ya kwamba wala tusiachane.
Weche duto wasewinjo. To Jo-Hibrania wachonwa kama, to mondo kik wawere.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Tusiachane kukusanyika pamoja, tukinena jambo moja, tukieneza injili, injili yake Bwana.
Kik wawe mak wachokore kanyakla. Ka wawuoyo e wach achiel. Ka wawacho injili. Injili mar Yesu.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Hata kama tumekuwa tukiomba kwa pamoja, lakini tusikuwe tunaachia hapa.
Kata ka wabet kaka walemo kanyakla, to kik wawe kod ka.
Ukitoka hapa, songa nje, tembeza injili ya Bwana hata huko nje.
Ka wawuok ka waland wach Nyasaye.
Bwana asifiwe. Na kunena kwa pamoja.
Amen. Kendo wawuoyo kanyakla.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Kama desturi ya wengine.
Mana kaka joma moko bende timo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umejua mambo yote,
Mana nikech wang'eyo weche duto, koro odong' mana lando injili mondo mi wachokre kanyakla.
sasa imebaki tu kueneza injili na kukusanyika kwa pamoja. Bwana akasema ya kwamba hatatuacha.
Yesu owacho kama, ok obi weyowa.
Bwana asifiwe. Na tumjaribu,
Amen. Na koro kendo wateme,
tutaona vile jinsi atakavyotenda.
to wabiro neno kaka otimonwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Bila kupoteza wakati,
Ka ok obi ketho sa ahinya,
wacha niachie hapa na mkapate kubarikiwa.
obiro weyo gi kanyo mondo Nyasaye ogwedhu.